Binafsi sidhani kama Barca kumfukuza kocha wao Valverde huenda ikapelekea wao kurejea kileleni ama kuwa mabingwa wa La Liga safari hii. Shida ni moja kwamba Barca nyota wengi umri umesogea sogea na walikuwa wanategemea mtu kama Lionel Messi ambaye kimsingi Messi anapokuwa iko fit na Barca inakuwa iko fit zaidi, lakini Messi anapokuwa iko weak na Barca inakuwa iko weak. Lakini ubaya zaidi wa La Liga safari hii, Real Madrid anaongoza ligi hiyo akiwa na alama 71, Barca ana alama 69, alafu wote michezo ni sawa, na Real amekosa ubingwa mara kadha hivi karibuni, ubingwa wa La Liga.
Yeah, sasa kocha wa Barcelona kumfuta kazi haitopelekea kwamba Barcelona kurudi katika nafasi ya kwanza kileleni, lakini pia kuchukua ubingwa kutokana na kwamba kocha mwingine ambaye atakuja na mbinu zake nyingine tofauti na pia atakuja na formation yake nyingine tofauti. Unajua kabisa Barcelona mfumo wao wa uchezaji ni 4-3-3, lakini pia ukiwabadilisha mfumo watacheza vibaya zaidi, tofauti na hapa sasa hivi katika hichi kipindi alichopo. Naona juzi ametoka kusale na Celta Vigo, sare ya 2-2, lakini pia mpinzani wake Real Madrid anaongoza kwa pointi 71, yeye Barcelona akifuatiwa na pointi 69. Yes.
Sioni uwezekano huo kwa sababu mchawi wanao ndani ya kikosi cha Barcelona, sio issue ni kocha. Hata kama inasema kwamba kocha ana maelewano mazuri na wachezaji si na nini hivi na, lakini angalia implication ya Messi mechi ya juzi kati hapa, jinsi kocha alivyokuwa anajaribu kutoa maelekezo, lakini yeye akambushit, yani amekunywa maji yale zefu kama mtoto mdogo tu hapo akaondoka zake. Hiyo mimi kwangu mimi sioni kama ni kitu cha msingi sana, lakini anyway chochote kinaweza kutokea. Mimi siko upande huo. Ninachokiamini ni kwamba wangejaribu kutengeneza kwanza nidhamu za wachezaji wao na nidhamu za mchezo, kwa sababu there is no winning team kwamba hiyo ndio ishinde tu hivi na viapo. Wanamtuhumu kocha kwamba sababu anazozifanya hazina akili sijui na nini hivi na hivi, lakini kwangu mimi sio point kwamba kumtimua kocha eti ndio wabaki kileleni.